Hapa nilipokaa ni Nyaruju, kwa wazaliwa wa Kagera pamoja na Bukoba, nadhani watakuwa wameshanielewa. Na hapa niliposhika nimeshikilia mikuki ya asili kabisa, eichumu no moro. Nadhani kwa Wahaya tayari wameshanielewa. Hiki nilichokivaa kichwani ni kofia ambayo sio ya kawaida, imetengenezwa kwa magome ya miti. Nadhani kwa wale ambao tulisoma kitabu cha kina Zinjanthropus pamoja na Homo sapiens, tulisoma masuala mazima ya kihistoria kuhusiana na masuala mazima ya watu wa kale walivaa magome ya miti, na kwenye magome ya miti ni moja ya hii kofia niliyoivaa hapa kichwani.
Kwa majina naitwa Kevin Paulo Kamgisha Bishangaba Shaija, katibu wa Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia Bukoba Manispaa. Muhaya alitoka kwa mtu anayeitwa Kintu na Kikazi. Kintu na Kikazi waliumbwa na Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi baada ya kuwaumba akawaleta kwenye uso na usawa wa dunia, wakaweza kuishi pale mkoani Kagera. Baada ya kuishi takriban miaka kama 70 hivi, 77, bila kurejesha mrejesho kwa Muumba Mwenyezi, ndipo mali zao zote zikateketea, mashamba yakaharibika, ndizi zikaacha kupatikana, ng'ombe wakala wakamaliza, mbuzi na kuku na kila kitu. Wakatamani kuendelea kama walivyokuwa wanaishi. Ndipo pale walipoingiwa na shetani Ibilisi akawadanganya, wakafikiri kwenda kwa Mungu Muumba Mwenyezi kwenda kuiba vile walivyoviacha, kwa sababu kule kulikuwa na vitu vingi sana. Walivyokwenda kuiba wale watoto na wajukuu wa Kintu na Kikazi, Muumba Mwenyezi akawatemea mate. Hawakufika pale, ila walikatemewa mate. Walivyotemewa mate ndivyo wakaanza kutoboka miili yao. Walivyoanza kutoboka miili yao, wakarudi wakiwa wameungua. Walivyofika wakaambukiza Kintu, wakaambukiza Kikazi, wakaambukizana pale, na kifo kikaanza kutokea. Kifo kilivyoanza kutokea, Muumba Mwenyezi alikuwa kuwaumba ili wafe, akawaonea huruma, ndipo akamtuma mtoto wake wa pekee Kazoba Akanya Mwanga Nyantangaile. Kazoba Akanya Mwanga Nyantangaile akampatia miti mitatu, ndugu mtangazaji, akampatia miti mitatu ambayo ni Olweza, Olugoshola na Mwetango, ambayo ndio miti hii ambayo nimeishika. Olweza wanawe watakate wapone yale madonda yao, Olugoshola luwagoshole waweze kuinuka tena, lakini Omwetango ambao ndio unaitwa mwosha fedha kwa Kiswahili waweze kujikinga na maradhi, waweze kurudi katika njia yao ya bio sahihi. Kwa hiyo baada ya hapo kifo kikaanzia hapo, na utaalamu wa kwanza ndipo dawa zikaanza kupatikana pale, ndipo wakaanza kujitibu na maradhi, na sisi ndio tukapatikana waganga. Baada ya kupatikana waganga na huyo mtoto wake Kazoba Akanya Mwanga Nyantangaile. Baada ya hapo, zamani za kale, ndipo sasa ukaja utawala ambao utawala huo ukawa ni Wakama. Wakama ndo wakaanza. Nitaanzia hapo mwaka 1937 ambapo tulimpata Omukama Rugabandana Rwaijumba ambaye alitawala pale Kyamtwala kuanzia mwaka 1937 mpaka mwaka 1961, ambaye huyo Mukama Rugabandana ndo huyu hapa anayeonekana kwenye picha. Alishatangulia mbele za haki, ambaye anaitwa Omukama Rugabandana Rwaijumba, ambaye ametawala Kyamtwala, Bukoba, Kagera pale. Baada ya kuondoka Mukama Rwaijumba, unaona mavazi aliyovalia haya ni mavazi ya magome ya miti ambaye yanatokana na mti unaita omubugu kwa Kiaya, kwa Kiswahili wanaita mlumba. Huu mti wa mbugu unatoa nguo nzuri sana ambalo ndo vazi halisi la Mwaya, ambalo lilitumika kuvaa, lilitumika kwenye maziko kumstiri yule marehemu anayetangulia mbele za haki. Kwa hiyo Muhaya alivaa nguo hizi hapa, ndizo amevaa Omukama Rugabandana, chifu wetu wa mkoa wa Kagera.
Unaitazama hii picha imepigwa kwa kamera zile za black and white, na tukitizama hapa mwaka 1937 amefariki mwaka 1961. Je, hii picha aliipiga mwaka gani? Na tukitizama enzi hizo walikuwa wanatumia picha za kuchora.
Walitumia picha za kuchora. Naona hii picha ni ya mwishoni wa miaka ya 60 ambapo wakoloni walikuwa wameshafika, kwa hiyo picha zilikuwa zimefika.
Lakini pia wakoloni waliotawala walifika kwa machifu wetu hawa, kama historia inavyosema, walikuwa wanafika wanawatembelea. Kwa hiyo baada ya kuwatembelea walikuwa wanakwenda na kamera hizi. Kwa hiyo waliwapiga picha, walipata bahati za kupatikana hizi picha ambazo ziko pale kwenye paresi yetu, kwenye kikale chetu pale mkoa wa Kagera, ambapo akikale Kabale. Akikale tunasema sisi omunkango tasingirwa Kabale. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni mshaija wa Mukama, ambao washaija wa Mukama mbandwa zo Mukama. Babu yangu alikuwa ni mbandwa yo Mukama. Babu yangu ndio ilikuwa mbandwa ya Mukama huyu hapa Rugabandana, miaka hiyo ya 37. Amefanya kazi pale akiwa mganga wake, akiwa anamtibu, akiwa anamuelekeza mambo mbalimbali, ambapo mimi nimekuja kupatikana kulisi kazi za babu mwaka 1996. Lakini babu ndiye alikuwa mganga wake na mkama huyo hapa. Mwaka 1961 mpaka mwaka 2007 alipotwaliwa ni Mkama Emmanuel Lukamba. Mkama Emmanuel Lukamba alikuwa mkama wa Kiamtwara, Bukoba Manispaa, ambaye ametawala kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 2007. Mnaona hii picha ni ya black and white. Yeye mkama huyu amepata digrii yake Makerere, Uganda. Alikuwa amesoma. Alisomea Makerere Uganda. Kwa hiyo baada ya ukama huu kuisha, ukama wa Rugabandana, ndipo alipoingia Mkama Emmanuel Lukamba akatawala kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 2007 alipotwaliwa. Baada ya kutwaliwa Mkama Emmanuel Lukamba, hakuna mkama ambaye ameshatawazwa kwenye ukama wa Kiamtwara, lakini yupo ambaye yupo mtoto wake anaitwa, aliyetakiwa kuwa mkama alikuwa anaitwa Erikus Lukamba. Lakini Erikus Lukamba baada ya kusoma na kuendelea na shughuli zake alizonazo, alisema mimi sintaweza kuendelea shughuli za ukama, naomba atawazwe mdogo wangu ambaye anaitwa Innocent Lukamba ndaweza kuwa mtawala wa Kiamtwara kama mkama. Na mpaka sasa mkama huyo ndiye anayehudhuria vikao vyote vya wachifu Tanzania, ambaye yupo, na taratibu zikifanyika zikakamilika, taratibu za utawazwaji wake, mtaitwa ndugu waandishi wa habari mze kushuhudia utawazwaji wa mkama wa Kiamtwara pale Bukoba Manispaa. Ndugu mtangazaji, hapo unaona nyumba ya asili ya mkoa wa Kagera. Mwaya yeyote aliyetokea mkoa wa Kagera alizaliwa ndani ya nyumba hii. Hii ndio nyumba yetu ya kwanza kabisa baada ya mapango na nini. Hii ndio nyumba ya Mwaya aliyoijenga, unavyoiona inaitwa Nyaruju Omushonge. Ni nyumba asili ya Mwaya na nyumba hii inapatikana mkoa wa Kagera. Imetengenezwa hivyo, inatengenezwa na miti ya asili. Hii miti unayoiona mbele hapa inaitwa michwezi. Na hizi hapa ingambilo ni miti ambayo inaitwa ni mishambia, ambayo inaitwa minunula. Kuna hiyo minunula mishambia, kuna embingo yanaitwa matete. Ndio hivyo vitu vinavyojenga hii nyumba, pamoja na enshuri na majani aina ya eyojwe. Ndiyo majani yanayopatikana na ndiyo majani yanayotengeneza nyumba hii, ndugu mtazamaji. Na hii nyumba ndani yake ina vyumba. Ndani ya nyumba hii ziliishi ng'ombe, mbuzi, kuku, binadamu na kila kitu kiliishi ndani ya nyumba hiyo. Lakini ndani ya nyumba hiyo hapo katikati mbele kuna nyumba inaitwa, kuna eneo linaitwa Engambilo, alafu kule ndani kuna eneo linaitwa Ekikalo. Ekikalo ni sehemu takatifu ya kufanyia maombi ambako mababu na mabibi zetu walikuwa wanafanya maombi ndani ya nyumba hiyo. Na kabla akipanda, akavuna, akapika pombe yake rubisi ile, kabla chakula chochote hawajala, walianza kuwagawia wahenga na mababu zao chakula hicho. Naomba nishabiki nangao Ekibo alianza kugawa kupeleka kule kwenye omukikalo baada ya kuvuna kahawa hizi hapa. Baada ya kuvuna, unaona humu ndani ndugu mtangazaji, kuna mbegu mbalimbali, mtama, mpunga, ngano, kahawa, mabona, haya hapa yanaitwa mabona. Vitu vyote hivi vilipelekwa pale mkikalo vikiwa vimebebwa na hii miti unayoiona, vikiwa vimewekwa kwenye jani la mgomba hili linakatwa vizuri, vinapelekwa pale ndani, wanaweka pale mkikalo, wanaomba.
Mtoto anataka kwenda shuleni kwenda kusoma, maombi yalianza kufanyikia ndani ya nyumba hii ya Nyaruju, sawa, kwenye eneo lile maalum ambalo mtu anayeingia pale kufanya maombi anatakiwa awe msafi, msafi wa roho, mwili na kila kitu. Pale kwenye kikalo usingeweza kwenda kuomba pale ukiwa una ugomvi na jirani yako au mpendi jirani yako au mpendi ndugu yako. Unakwenda pale ndani kwenye maombi kuomba ukiwa msafi kabisa. Kile unachokitaka wewe jua kwamba na jirani yako apate hicho hicho. Kwa hiyo walifika pale wakiwa wasafi wa roho na mwili, wakafanya maombi yao na wakajibiwa. Na mpaka sasa hizi nyumba baadhi ya familia bado zipo na wanaendelea kufanya hivyo na wanaendelea kufanikiwa kupitia kwenye maombi hayo.
Okay, huwa tunatizama kwenye nyumba zenu hizi sasa, ukienda maeneo ya Kagera hususan Bukoba, lazima utakuta chini wameweka nyasi. Sasa zile nyasi huwa zina maana ipi?
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona hapa mbele ni udongo. Kwa kuwa hapa mbele kuna udongo, haya majani ndiyo tiles, ndiyo carpet, ndiyo tuseme, na haya majani ndani ya nyumba hii ukikalia ni mazuri sana. Na majani haya ndiyo magodoro yetu. Ndani ya nyumba hii kulikuwa hakuna vitanda.
Mnalalia.
Kulikuwa kuna majani haya, wanakuwekea lijani lako lizuri sana, unalala juu ya majani hayo la msare.
Kwani haya majani huwa hayawashi?
Hayawashi kabisa. Sisi waganga wote wa mkoa wa Kagera, mkuu wetu ni Mkama. Waganga ndio tunaofanya sherehe za utawazwaji wa Mkama. Lakini baada ya kutawazwa Mkama, waganga wote tunakuwa chini ya Mkama, chini ya uangalizi wa Mkama. Kama mpaka sasa hivi mnavyoona, tuko chini ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, chini ya Angaya Mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka enzi na enzi tulikuwa chini ya watawala, na mpaka sasa tuko chini ya utawala wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo mwendelezo huo upo mpaka sasa. Hivyo basi, kwenye vikale vyetu waganga wote wa mkoa wa Kagera tulikuwa chini ya Wakama, ambako ndio sehemu hii unayoiona, ambako ndio ilikuwa sehemu takatifu, ambako malaika wale akina Mchwezi, ule Mchwezi ni malaika yule muumba Mwenyezi alivyoumba dunia akamtuma mtoto wake Kazoba Kanya Mwanganya Ntangaile. Tukienda hapa kwa Mkama wetu kuna eneo la Kazoba Kanya Mwanganya Ntangaile pamoja na malaika wengine wote. Hivyo basi sisi kila mwandamo wa mwezi huwa tunakwenda kuomba pale kwenye kikale chetu cha Kabale, tunakwenda tunapeleka kila kitu kumpelekea Mkama na kuwapeleka malaika zetu na kwenda kuomba ili tuweze kupata mafanikio. Hivyo basi hapa huu mti unaoona hapa unaitwa Ekigabiro. Ekigabiro unaitwa Mjuga Ngoma. Mjuga Ngoma ili ulie usikike sehemu zote duniani. Ndio huu mti. Kwa hiyo huwa tunafika pale, tunapeleka sadaka zetu, tunaomba mambo yetu yote na baraka, na Mwenyezi Mungu anatufungulia, tunaweza kufanikiwa.
Kwa sababu umezungumzia masuala ya historia, tukimtazama rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, inasemekana nyinyi kama watu wa Bukoba ndo watu wa kwanza kabisa kutoka nje ya nchi ya Tanzania kwenda Ulaya. Unalizungumziaje hilo?
Baada ya kuvuna kahawa, zao kuu la Bukoba lilikuwa ni kahawa pamoja na ndizi. Kahawa hizi zimewainua sana Wahaya na mababu zetu. Kwa hiyo baada walivyokuwa maliza kuvuna kahawa na kuuza, walikuwa wanapeleka watoto wao kusoma nchini Uganda. Walivyokuwa wanasoma nchini Uganda, wakirudi walikuwa wanapata elimu kama nilivyokuonyesha mkama wetu huyu amesoma na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Makerere. Hivyo basi walivyokuwa wanamaliza kusoma, walikuwa wanatafuta kwenda kujiendeleza.
Nje?
Kwa hiyo walikuwa wanaenda kujiendeleza nje ya nchi. Hivyo walikuwa wanakwenda Ulaya, Uingereza, Ujerumani pia na Marekani. Ndio maana nimekuambia hata Mkama aliyetakiwa kutawazwa kuwa Mkama mpaka sasa hivi yuko Ujerumani, hajarudi Bukoba. Hivyo kwa kuwa hajarudi, ndiye alipendekeza mdogo wake aendelee kusimamia eneo la Kikale ambako ndio pale alipo, ndio ikulu yetu ya Wahaya. Hivyo basi ukiangalia kwa mantiki hiyo, mpaka anapatikana mtu malikia wa Uingereza Anatoa cheo cha juu sana, anampatia Muhaya Sir George Khama. Si jambo la kawaida. Naomba ndugu mtangazaji uangalie masaa ni wangapi hapa Tanzania na vyeo hivyo Malkia wa Uingereza amevitoa kwa Waafrika wangapi. Lakini Muhaya Sir George Khama aliweza kupata cheo hicho, na pale Kagera alipata kulala kwenye nyumba ya kihistoria ambayo alikuwa anafikia gavana aliyepewa kibali maalum kulala ndani ya nyumba hiyo ambayo mpaka sasa hivi inaitwa Lake Hotel, ambayo inapatikana pale mkoa wa Kagera, ambayo inamilikiwa sasa hivi na KCU. Pale juu kuna chumba cha kihistoria alipokuwa analala gavana alipokuwa akitembelea mkoa wa Kagera. Aliyepata kibali maalum cha kulala ndani ya jengo hilo ni Sir George Khama, ambaye ni Muhaya, ambaye mpaka kule Uingereza ana mtaa wake. Mimi ninayezungumza hapa, ndugu zangu wengi sana wako Uingereza. Hiyo Wahaya kwa Uingereza na Marekani na bara la Ulaya na bara la Amerika wapo wengi sana.
Mwalimu Nyerere ni nchi gani ambapo alimkuta Muhaya mpaka akashangaa, ili Watanzania tufahamu?
Mwalimu Nyerere ametembelea Marekani akamkuta Muhaya, lakini akatembelea Uingereza pia akamkuta Muhaya. Lakini Mwalimu Nyerere pia alipotembelea mkoa wa Kagera alikuwa analala kwa ndugu yetu hapo, kwa mkama wetu Mzee Emmanuel Lukamba. Na pia ngoma zilitoka Bukoba zikapelekwa Butiama pale kwenye ikulu ya kikale cha Mwalimu Nyerere. Hivyo kikale chetu kilitambua baada ya Mwalimu Nyerere kutawazwa kuwa rais wa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, tayari wakama wote walikubali na walitoa ngoma zao zikaenda pale Butiama kwa kusapoti hilo ili kuweza kukubali kwamba tuweze kujitawala. Kamba hizi ni za mti unaitwa omuunge, unafanana mwese lakini sio mwese. Ndipo tulipo mababu zetu ndipo walipokuwa wanatoa kamba hizi, ambazo pale umeona chifu nguo zile alizozivaa zilishonwa kwa kutumia kamba hizi. Hizi kamba zinatokana na mti unaitwa omuunge, alafu unafanana kabisa na mwese lakini sio mwese. Na hili gome, ndugu mtangazaji, ni gome la mti, sio ngozi. Huu ni mti ambao unavuliwa gome lake. Gome lina tunalikomaga, mtukomaga. Na ponda ponda. Inaitwa mti huu unaitwa ombugu, ambapo kwa Kiswahili inaitwa mti wa mlumba, ambao mti huu unatoa nguo hii, ambayo hii nguo ndugu mtangazaji, ndo kofia hii hapa. Hii kofia na ikuvalisha wewe ni unafikia ni kama nguo kabisa. Kwa hiyo hii inatokana na gome la mti. Sawa? Ni gome la mti, lakini hii ni kubwa sana, ni mita kama ngapi? Ukiangalia unaona ni kubwa. Naweza kujifunika, ni kama mita 10 Ni shuka.
Kama shuka kawaida.
Lakini ilitengeneza nguo na ilitumika kama sanda kustiri ndugu zetu pale walipofariki. Kwa mkoa wa Kagera, Bukoba pamoja na Uganda bado inaendelea kutumika. Wanaendelea kutumia nguo hizi kwenye mavazi, kwenye kuzikia. Muhaya yoyote akifariki au Muganda yoyote akifariki, basi wewe kama ni mkwe, mtu yeyote wa heshima pale, unapeleka orubugu enzikisa kwenda kustiri yule ndugu yetu ambaye anakuwa amepoteza maisha. Sisi tuna makaburi ya familia, makaburi ya mababu na mababu. Kwa hiyo ndugu yetu yoyote yule akifia mbali huko, lazima arudishwe nyumbani pale walipozikwa baba na bibi na babu zake, alafu aweze kupata heshima ya kuweza kustiriwa na ndugu zake wale ambao wako mkoa wa Kagera, waweze kuweka udongo ili waweze kumsindikiza yule ndugu yao aliyetangulia mbele za haki, na aweze kupata heshima ya kuwekwa hapo akabugu aka unakokaona hapa huko kwingine akapo na akaweze kupatikana, kanapatikana Bukoba tu peke yake. Kamba ya mgomba hii pamoja na mti huu unaouona ndugu mtangazaji, huu hapa, pamoja na jani hili la mgomba ndio umetengeneza kofia hii niliyoivaa. Kwa hiyo pia chief kama chief Omukama alivaa kofia hizo za nguo hiyo, lakini wale wafuasi wa Mukama, abashaija wa Mukama, walivaa kofia hizi niliyovaa mimi hapa. Hivyo basi wasaidizi wake wale wote waliweza kuvaa hizi nguo ambazo zinatokana na majani ya migomba pamoja na Nshongolwa hizi ambazo kule umetaziona zinafanya kazi na zilikuwa zinatengenezwa kupitia kamba zake hizo, wanashona basi wanavaa. Ikichakaa inabadilika kutoka kwenye rangi hii inakuwa nyeusi, lakini kwa kuwa mti ule ukiuchuna unaota tena gome jingine juu. Kwa hiyo wale wenzetu waliweza kutengeneza yale magome, wataalamu wale walikuwa wanatengeneza, kwa hiyo zilikuwa zinapatikana nguo za kutosha. Hiki kibuyu kila mkama alikuwa anatumia kibuyu hiki kwa ajili ya kuwekea pombe aina ya urubisi. Kuna vibuyu hivi, ile urubisi ni waini inayotokana na migomba. Kwa hiyo alikuwa na rubisi inawekwa humu kwenye kibuyu hiki, alafu baba mwenye nyumba, mkama na mtu mwingine yoyote yule ambaye ana familia yake anabeba kibuyu hiki. Lakini pia bibi ambaye ni mama alitumia kibuyu hiki. Unaona vina tofauti.
Hicho kina kirungu, hichi hakina.
Hiki hakina kirungu. Kwa hiyo mwanamke alitumia orushubu ambao ndio huu hapa. Anawekamo waini yake, alafu mama ndani ya nyumba ile uliyoiona kuna sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume. Kwa hiyo wanawake wakiwa eneo lao kule, kalubisi kao kale kanakuwa kwenye rushuburu, wanaendelea kuburudika kama kawaida. Hizi empiki zinatobolewa, kuna mti unaitwa ompiki. Zinatobolewa. Ompiki ni mpiki, yani huwezi kuivunja hii mbegu. Ni mbegu imara sana, lakini zitumika kuchezea bao. Naomba mpiki ziko hapo. Ni mbegu za mpiki zinatumika kuchezea bao. Baba baada ya kufanya kazi anatumia hizi, kuna mpiki hizi zinatumika kwenye bao. Kwa hiyo wakati wanakarubisi pale wanacheza bao jioni, wamemaliza kufanya kazi, wanakuwa wanatumia hizi mpiki kucheza bao. Lakini pia zinatumika kwa baba wa familia kuvaa kama mkufu. Baba anavaa hizi ndefu, alafu mama anavaa hizi fupi. Hivyo basi baba na mama kama wanatoka walienda kuchumbia kwenda kuoa, walitumia hizi mpiki kuvaa kwenda kama urembo, kwenda kwenye sehemu za kama matambiko, kwenda kuoa ukweni. Kwa hiyo wale waliokwenda kama ni sherehe ya mtoto wake, basi walikuwa wanavaa.
Kwenye harusi yoyote ile ya watu kutoka Bukoba au Kagera, nikimaanisha Wahaya, hauwezi kukuta harusi ya watu ambao hawajavaa kanzu afu kwa juu akavaa kofia kama hii niliyovalia kichwani, inakuwaga kama nyeusi halafu na kifimbo. Lazima utawakuta kama watu wawili, watatu, wanne, watano. Hiyo waga ina maana gani?
Kwenye sherehe kuna kanzu lililosukwa kwa mkono, tunaliita kanzu la mlela, ambalo linavaliwa na Wahaya pamoja na Waganda. Ukiangalia chifu wa Uganda anavaa makanzu. Ukija kwa chifu wa Bukoba pia wanavaa makanzu. Kwa hiyo yale makanzu yalikuwa yanatengenezwa kwa mkono. Babu yangu Mzee Paulo Mbakile alikuwa ni fundi wa makanzu, alikuwa anashona yale makanzu kwa chifu wa Bukoba vijijini, ambaye ni chifu, alikuwa anamtengenezea yale makanzu ya mlera yale. Naomba Nyarubamba alikuwa anamshonea Mkama Nyarubamba ambaye ni chifu wa Kianja. Hivyo basi yale makanzu meupe ni vazi rasmi la Wahaya ambalo linavaliwa kwa upande wakati wa amani. Wakati wa amani wanavaa yale makanzu, wakati wa kuchumbia wanavaa yale makanzu. Ataweka hiyo kofia ambayo kama ya kwako au ya kwangu iliyovalia nyeusi, alafu anashika na fimbo hii ya mkwaju, alafu anaweka lile kanzu pamoja na koti. Kanzu lile limetaliziwa hapa, ukiangalia utaona hapa kuna mlela, alafu na chini yake unakuta kuna mlela. Huyo babu yangu aliyekuwa anatengeneza ile makanzu kwa upande wa Kianja ni babu wa upande wa mama yangu Mzee Paulo Mbakile, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, ambaye anamzaa mtangazaji mwenzenu Bazi Mbakile. Hivyo basi, ndugu mtangazaji, ilo swali lako ulilouliza, lile vazi ni vazi rasmi la Mwaya: kanzu, kofia pamoja na mkwaju pamoja na kibuyu. Utakuta wameshika kilele hiki na kofia ile ya garushanda pamoja na mkwaju pamoja na ile kanzu nyeupe na koti. Babu yangu ni mzee Jafet Kamgisha, baba yangu ni marehemu mchungaji Paulo Kamgisha.
Amekuwa mchungaji pale Bukoba, amehudumu kanisa tofauti tofauti kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini pia wote tumetoka ndani ya nyumba yetu ya asili ile uliyoona, ndipo tulimozaliwa. Mimi nimekuwa mganga tokea mwaka 1996. Sasa hivi ni takriban miaka 27 nikitoa huduma ya uganga kwa kutumia dawa zetu za asili, magome, majani, miti pamoja na matunda. Ndiyo
Ndugu zako huwa wanajishughulisha na imani ipi, na wao wako kama wewe au ikoje?
imani yangu. Kama imani yangu, mimi ni Mkristo Mluteri. Hivyo basi masuala yetu ya utamaduni ni swala la kitamaduni, ila halipingiki. Uwezo ukapingana na mwanzo. Sawa, Yesu mwenyewe alisema hakuja kuondoa aliyoyakuta, bali alikuja kuyaendeleza. Kama alikuja kuyaendeleza, hakuja kuyaondoa. Kwa hiyo Yesu hajaondoa utamaduni. Mkosa utamaduni ni mkosa kabila. Miaka milioni 4 iliyopita tumeishi hapa duniani, na Yesu ni miaka milioni kama 2, miaka 2000 iliyopita. Lakini mwanzo historia inasema kwamba binadamu wa kwanza ameishi miaka milioni 4 iliyopita, ameishi Tanzania. Historia haijafutika. Hivyo basi haya masuala yetu ya utamaduni ndiyo mwanzo. Kama ndio mwanzo, siwezi kuyakwepa na siwezi kukwepa kufanya maombi ya kimila. Lazima tuyafanye maombi ya utamaduni.
Ilikuwaje sasa wewe ukawa kiongozi wa kimila, nikimaanisha mganga wa dawa za asili? Tukitizama background ya baba yako, wewe alikuwa ni mchungaji. Hapo unaweza ukatusaidia?
Swala hili la uganga, ukiangalia mababu na mababu zake, nimekuambia kuna babu aliyekuwa mganga wa chief pale. Hivyo basi ndani ya wateule sio nyote mnaokuwa wateule. Hata Yesu wakati anatokea alikuwa na ndugu zake wengine, lakini yeye akatokea ndiye akawa mtoto wa mtume wa Mungu. Hivyo basi hili swala ni swala la uteule. Unavyoteuliwa, unavyopata ule wito, huwezi kuukana, lazima utumikie. Na ukiangalia ndani ya Watanzania wote sio waganga. Ukiangalia waganga wote walioko hapa wana ndugu zao, lakini ndugu zao sio waganga, na sio kwamba wote ni waganga. Kila mtu anafanya kazi kutokana na jinsi alivyopata wito na jinsi alivyotumwa.
Okay, tukitizama sasa katika historia hapo naweza nikakizungumzia ni kama kitabu cha darasa la 4. Umesema binadamu wa kwanza aliishi kuanzia miaka milioni 4, lakini kwa hapa katikati tulisoma vitabu vinasema binadamu alitokana na sokwe mtu. Unaweza kutusaidiaje kwa hilo, mtaalamu wa historia?
Ndugu yangu, hayo ni masuala ya mitihani na ni masuala ya ukoloni. Ukoloni sisi tumetawaliwa. Unatawaliwa kiuchumi,
Kifikira,
kifikra na kiutamaduni. Hivyo sisi tumetawaliwa na ukoloni. Mila zetu na utamaduni wetu, unaona watu wanaukataa, wanakataa mila zao, wanakataa utamaduni wao, lakini mkataa utamaduni ni mtumwa. Mimi siwezi kukataa utamaduni wangu.
unaizungumziaje ile hali ambayo sasa kumekuwepo na baadhi ya waganga ambao sio waadilifu, wamekuwa wakilaumiwa kujihusisha na masuala mazima ya kiukatili, kuambiwa ili uwe tajiri unatakiwa ulete kiungo cha rubino, ili uwe tajiri unatakiwa uende ukamlawiti mtoto wa miaka 5. Tunayatizama sana matukio kama hayo. Ili uwe tajiri tunahitaji ulete kiungo cha mtoto wa miaka 2. Nadhani watoto wanapotea sana, hususan kwenye kipindi cha uchaguzi. Kwa waganga kama hao ambao sasa wamekuwa wakilaumiwa, unazungumziaje hilo swala? Ila sio wote, baadhi.
Wanaohusika na masuala hayo ni matapeli, sio waganga wa tiba asili. Mganga na mtaalamu wa tiba asili hawezi kabisa kutoa matamshi ya aina hiyo. Wanaosema mambo hayo ni matapeli, wanataka uchonganishi kati ya waganga na serikali. Lakini sisi wataalamu na waganga wa tiba asili hatuhusiki kabisa na tunakemea masuala hayo. Mimi binafsi nina watoto, siwezi kujua naweza kuzaa mtoto wa aina gani. Napenda amani, napenda kuishi kwenye nchi yenye amani. Sipendi kuona ndugu yangu anapotea, sipendi kuona mtoto wangu anapotea. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Kama ambavyo mimi sipendi kufanyiwa ukatili, pia sipendi mtu mwingine afanyiwe ukatili. Hivyo basi, sisi waganga wa tiba asilia tunatoa wito kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Chifu Angaya, kwamba tutatoa ushirikiano wa kubaini matapeli hayo yanayochafua taaluma yetu, yanayotumia mwavuli wa tiba asili kuchafua taaluma yetu na kufanya madhambi. Kama sehemu zingine utasikia kwamba daktari tapeli akamatwa Muhimbili. Kila idara zozote zile tumevamiwa, matapeli wanavamia idara zote, sio kwetu tu. Taaluma nyingi zimevamiwa na utapeli, ukipitia ukaangalia utandawazi ulioingia. Kwa hiyo kila taaluma inavamiwa, kila taaluma inavamiwa. Sasa matapeli hayo yakiingia kwenye taaluma ya tiba yetu ya asili, yakaja yakakutana na wale watu waliodumaa akili, wakadanganyika, ndipo unapokutana imetokea matukio ya kikatili. Nyumba hii ilitumika ndio kama ile iliyokuonyesha pale kwenye picha. Sasa uhalisia wake ndio nyumba hii. Walio wengi wanajenga mifano ya nyumba hizi zinakuwa ni ndogo kutokana na gharama. Maanake hii nyumba kuitengeneza kuikamilisha ikiwa nyumba kubwa inakuwa ni gharama kubwa sana. Lakini kwa kutokea kwamba anakuwa wanataka iwepo, kila mtu anataka iwepo ya utamaduni, ndio maana vinatengenezwa vijumba vidogo kama sisi hapa tulivyotengeneza nyumba hii ndogo. Tusingeweza kuibeba ile nyumba kubwa ile Mshonge Nyaruju ile ya Bukoba tukaileta hapa. Lakini kwa kuwa tumefika hapa na tulitaka kuonyesha utamaduni wetu na kuweka kila kitu cha kimila ndani ya maeneo haya ya viwanja vya furahisha, tumejenga mfano tu wa nyumba ndogo hii ambayo hii kwetu tunasema ni nyumba kubwa kwa sababu huwezi ukaita ndogo, ndio imesimamia na ndio imebeba utamaduni wa Muhaya. Kwa hiyo kila kabila lilikuwa na nyumba yao. Sasa sisi Bukoba, kabila letu, nyumba yetu ni hii hapa ambayo ni nyumba ya Nyaruju Obushonge, ndio hii hapa, na ndio nyumba ya asili kabisa ya Muhaya. Wahaya wote waliishi ndani ya nyumba hizi kabla hatujajenga hizi nyumba za mabati na nyumba nyingine hizi ambazo ni magorofa na kila kitu. Tulianzia kwenye nyumba hii.
Okay, jambo lako la mwisho ambalo ungependa kuambia Watanzania kuhusiana na masuala mazima ya kutunza utamaduni na kuenzi mambo ya kale, ungependa kutuambia kitu gani pia?
Ndugu mtangazaji, naomba Watanzania wote wathamini utamaduni wao. Mkosa utamaduni ni mtumwa. Mwalimu Nyerere alienzi utamaduni wetu na akasema turudi kwenye utamaduni, tucheze kitamaduni. Kwa hiyo ule utamaduni hakumaanisha ngoma tu, ni utamaduni wa kila kabila, na ndio maana ameweka kijiji cha makumbusho pale Dar es Salaam. Kijiji cha makumbusho kile kinachoonyesha utamaduni wa kila Mtanzania. Hivyo Watanzania wote tutoke kwenye utumwa, tutoke kwenye fikra mgando, turudi kwenye utamaduni wetu. Tuzingatie utamaduni wetu. Tukizingatia utamaduni wetu, hakuna utamaduni unaoruhusu ushoga, hakuna utamaduni unaoruhusu kubaka, hakuna utamaduni unaoruhusu mambo yote ya kishenzi yanayofanyika. Tukirudi kwenye tamaduni zetu, tutaishi vizuri na tutaendelea kuthaminiana na tutaendelea kuishi vizuri na vizuri na vizuri. Ninaomba watu wote warudi ndani ya utamaduni. Wahaya wote warudi kwenye utamaduni wao, makabila yote yarudi kwenye utamaduni wao. Hapa Tanzania patakuwa ni mahala salama kabisa, patakuwa ni mahala salama pa kuishi, hapata kuwepo na mambo yote haya, mambo ya ushoga, mambo gani, vyote vitakuwa vimeisha, kwa sababu hakuna utamaduni unaoruhusu ushoga, hakuna utamaduni unaoruhusu watu wa jinsia moja kufanya mapenzi. Utamaduni unasema kintu na kikazi watoe watoto, tujaze dunia hii. Hakuna utamaduni unaosema kwamba watu wauane wa jinsia moja, haupo hapa nchini Tanzania. Hivyo basi turudi kwenye utamaduni wetu. Tukirudi kwenye utamaduni wetu tutaishi vizuri, tusiige mambo ya watu ya kuja. Kila watu wana utamaduni wao, wana mila na desturi zao. Kwa hiyo hao huko wana mambo yao, lakini sisi wa Tanzania tusiharibu utamaduni wetu. Turudi kwenye utamaduni wetu. Karibuni sana Bukoba, muweze kuona utamaduni wetu tunaoishi nao, tunaoendelea kuutaka. Yule yeyote atakayetaka kuangalia utamaduni wa Muhaya Afike pale Bukoba anipigie simu. Mimi naitwa Bishanga, namba yangu ya simu ni 0762 28 70 04.